Sikujua kama anakuja maana alikuwa safarini. Ya, kwa hiyo nilikuwa naongea naye, niambia unafika saa ngapi? Nakutakia kila la heri.
Lakini tumemwona akiwa na Harmonize, what do you feel?
Na nimefurahi pia kumuona.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi pia mnaongea kama zamani?
No comment.
No comment.
Yeah.
Lakini uwepo wake hapa wewe unauonaje?
Nimefurahi. Yeah. Mengine siwezi kuongelea.
Hi, Paula. How can you tell the young ones ambao wanakuangalia wewe, like how do you inspire them to make a big step like you have done?
Wakazane na ndoto zao, waje wazitimize, yani hivyo wapambane. Yeah.
So, where did you style yourself the house?
No, my stylist made this for me. Raquel.
Raquel. Okay, that's nice. So it means you also have the sense of fashion in you, right? Like your style. We can't wait to try on your clothes.
Okay, welcome. Thank you.
Leo unajisikiaje kutimiza ndoto yako ya muda mrefu ambayo ulikuwa unaipambania? Tunaona kitu kikubwa sana.
Nimefurahi sana. I'm very excited. Yeah. Naambia watu waje, waniungishe, wanisupport. Yeah.
Yes, Paula, tumeona umefanya kitu kikubwa sana. Je, tutarajie nini baada ya miaka 2?
Baada ya miaka 2 nataka nifungue brand yangu ya nguo mwenyewe. Yeah.
Na tunajua pia kuna brandi kubwa ambazo zinauza nguo hapa mjini.
Yeah.
Umejipangaje kupambana nazo?
Nimejipanga vizuri lakini sijaja kufungua duka kushindana na mtu. No, kwa sababu ni ndoto yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nimefungua kwa manufaa yangu mwenyewe.
Labda Paula, kufika na kufungua duka la ulivyosema la thamani ya milioni 500 sio mchezo. Watu wanatafuta mitaji ya namna hiyo kwa muda mrefu sana. So far wewe mtaji kama umeupata wapi?
Na mimi nafanya endorsement nyingi za nywele, za mafuta. So yeah, nimeanza kufanya siku nyingi, kwa hiyo hela yangu nilikuwa na save.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa muda gani umesave milioni 500?
Like 3 years. 3 years.
Kwa miaka 3. Ah, okay. So baada ya miaka mingi utakuwa bilionea sasa kwa safari hii.
Ndio.
Tumeona pale kuna mdoli mkubwa sana na kwa kauli ulikuwa unazungumza pale ulisema umenunuliwa na bibi wako, is it?
Yeah, bibi wangu alininunulia.
Okay. Alikuwa anamaanisha nini?
Eh?
Alikuwa anamaanisha
No, nilimwambia nataka mdoli. Nilimwambia nataka mdoli kama wa Zuchu, akaenda akanitafutia. Yeah.
kama wazote.
Yes.
Ah, okay. So far duka la milioni 500 ndo hili.
Ndio.
Unataka ufungue sehemu nyingine zaidi ya hapa ama ndo hapa?
Yes, lakini nitaangalia kwanza biashara yangu inaendaje, nitafungua sehemu nyingine.
Shukrani.
Asante.
Asante sana. Yeah. Hiyo ilikuwa ni runway ya pili. Nadhani tumeona aina nyingine ya mavazi ambayo yatakuwa yanapatikana kwenye duka la Paula. So kikubwa cha kufanya ni kumsupport wewe ambaye umefika hapa, ukipata nafasi ya kupita dukani kwake, nenda dukani kwake, nunua mavazi ambayo ametuonyesha hapa, kwa sababu utakapokwenda kununua mavazi haya utakuwa umemsupport Paula kuendelea kufanya movement zake na kuendelea kufanya mambo makubwa zaidi na zaidi ya haya ambayo tunayaona sasa hivi. So kikubwa ni kuendelea kumsupport, na namna ya kumsupport ni kuenda dukani kwake na kununua mavazi ambayo yanapatikana dukani kwake. Sasa hivi tunasubiri kidogo video ya duka lake. Wakati tukiwa tunaendelea kusubiri hiyo video iwe sawa, ili tuone namna ambavyo duka la mrembo wetu Paula lilivyo kabla tujakwenda kuzindua. Mamodo wetu watakuwa wanajiandaa kwa ajili ya runway ya tatu kwa mavazi mengine tena tofauti. So are you guys enjoying, eh? Kweli mtamsupport Paula? Mtamsupport?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.